Niko na Masai hapa. Okay, karibu ndugu mtazamaji wa ButterFlyTZ TV. Leo ikiwa ni siku nyingine na tuko mtaani kama kawaida. Kama unavyojua sisi ni watu wa burudani na vitu vingi ambavyo vinaendelea mtaani, au sio bwana? Leo tuko mtaani na tunajaribu kudodosa dodosa juu ya mtu mmoja hivi ambaye anatambulika kama Ajuaye. Hapa tuko maeneo ya Mtoni Kijichi. Niko na mwanangu hapa Masai, au sio bwana? Niko na mwanangu hapa Masai. Masai, mambo vipi?
Poa.
Au sio? Haina noma, basi kama vipi tuenzetu, lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu, lakini utakapo subscribe pale pembeni kuna kialama cha kengele, basi bonyeza kengele ili uwe mjanja zaidi uweze kupata notification zetu kwa urahisi tu tunapokuwa tume update kazi zetu. Twenzetu. Tuko na brother leo, yeye ana story fupi kuhusiana na huyu mtu, atatuelezea ni kitu gani ambacho kimetokea na kwa nini huyu mtu amekuwa gumzo kwa siku mbili hizi tatu hapa. Mambo vipi brother?
Wa fresh.
Unaitwa nani, majina yako kamili?
Bwana, mimi naitwa Mohamed Hassani.
Ndio.
Niko pande hizi za Kijichi hapa. Hapa panaitwa Rubish.
Rubish Camp.
Rubish. Rubish Camp. Yaani wote wanaijua Rubish, Rubish. Ukitaja Rubish wanaijua Kijichi hiyo.
Au si eh? Na bwana, kuna tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na mtu mmoja hivi anaitwa Ajuaye. Kuna matukio ambayo yametokea hivi siku za karibuni hapa. Sijui unaweza kutuelezea elezea vipi au ilikuwaje kuwaje?
Tukio nilolishuhudia mimi la Ajuaye jana, usiku wa jana, turn up maeneo ya Kijichi. Alikuwa anakuja msanii anaitwa Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi.
Mtoto wa Mama Saidi.
Watu kibao wanamjua nini. Watu wengi walijaa wakaja kuenjoy, si unajua. Sema baada ya muda mfupi ikatokea purukushani nini, watu kibao wakaanza kutoka toka nje, ugomvi ugomvi nini, afu baadaye tukaja kuangalia kumbe mshikaji anaitwa Ajuaye, ambaye ni mwanamke mwanaume yani.
Unamaanisha nini unapozungumzia mwanamke mwanaume?
Ninavyozungumzia mwanamke mwanaume, nazungumzia yule kijana alioumbwa mwanaume, afu baadaye akaona kama Mungu kamkosea, akakiuka misingi ya wanaume, akaamua bora agawe penzi yani kupitia kinyume cha maumbile yani.
Ndio. Ndio.
Ikaonekana kwamba wiki zilizopita aliiba simu ya washikaji. Kwa hiyo washikaji katika mizunguko jana wakamgumia kipande kile, wakatoka naye nje maeneo ya Turn Up Lodge.
Ni maeneo gani hapo? Sana hapo.
Baa mpya hiyo Turn Up Lodge Kijichi hapo. Baa mpya hiyo. Wakamgumia kipande kile, wakatoka naye nje, wakampa sana kichapo, wakidai simu yao kawaibia. Kwa baadaye kweli Ajuaye akakataa, akakiri kwamba simu kweli amechukua. Wakaja naye mpaka pande za huku juu juu huku stendi, wakamtembezea sana kichapo, akakiri kwamba bwana mimi simu kweli nimechukua, sema nini? Kama vipi nikupelekeni kwa mtu alochukua simu au vipi bwana? Nikupelekeni kwa mtu alochukua simu. Wakaambia kwa hiyo wewe simu uwe mtu ulimgea kwa malengo gani? Akasema simu bwana mimi nimechukua nikaenda kumwekea mtu bondi 100,000. Kwa hiyo wakamuuliza 100,000 anatoa nani ambayo inadaiwa? Akasema nyie twendeni, mimi nitaenda kuitoa hiyo 100,000, nitakugaeni simu yenu. Baadhi ya watu wengine wakasema huyo muongo tunamjua, si dunia akienda kule atatukimbia nini. Lakini baadaye baada ya watu kama watatu wanne hivi wakashirikiana, wakaplizi ule ugomvi, wakasema bwana mwachieni huyu jamaa tuondoke naye akatugee simu yetu. Kweli washikaji wakampandisha pikipiki yule na kichapo, wakaondoka naye mgeni nani huko walipotaja maeneo ya mgeni nani ambao huko ndo muhusika yupo walioachiwa hiyo simu, wakaenda maeneo hayo. Sasa hapo mbele kilichoendelea mimi sikuweza kukijua kwa sababu mimi ndo niliishia pale. Nilivyoona wale wanapanda pikipiki wanaendelea kule, na mimi pale nikageuka nikarudi tena turn up nikaenda kuenjoy.
Kwa mwisho wa siku washikaji walimbeba wakaondoka.
Walimbeba wakaondoka naye, afu baadaye wakarudi na wale si wanangu, nikawauliza akasema sisi tumemalizana nayo kisela.
Wamezana naye kisela.
Sasa kisela si unaelewa mwenyewe.
Bwana, kama ulivyosikia mimi sina mengi ya kuzungumza, au sio bwana? Ndo kama hivyo bwana. Huku ndo mtaani kwetu na ndo mambo ambayo yanajiri kila siku mtaani kwetu. Mimi naitwa Prince, nyuma ya kamera tuko na Bata. Lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ButterFlyTZ TV, au sio bwana? Lakini pia kwa pembeni pale kuna alama ya kengele hivi, ukibonyeza pale utakuwa mjanja zaidi na utakuwa umetisha zaidi, au sio bwana? Ciao.